Mara nyingine tena, walimu wakuu wa shule za upili wanatoa wito wa kutathminiwa upya kwa karo ya shule. Wakati huu wamejawa na azma kuu wakidai kuwa shule haziwezi tena kuendeshwa chini ya mtindo wa ufadhili uliowekwa tangu mwaka wa 2015. Muungano huo uliazimia kuwasilisha ombi rasmi kwa serikali ili kuangazia upya gharama ya kumsomesha mwanafunzi ili iendane na hali halisi ya kiuchumi.
The conference resolved to petition the government to urgently review the current student unit cost to reflect prevailing inflationary pressures and the actual cost of delivering quality education.
Pia wanataka ufadhili wa shughuli za ziada kama michezo utengewe bajeti yake maalum badala ya kufyonza pesa za masomo.
Curriculum activities should be funded as a separate budget line to reduce pressure on school operational funds.
You find that parents are not paying, the government capitation is not coming in well, and principals are supposed to work with what they have. So when the food ration is not enough, or the quality of the food being bought sometimes because of the amount of money is available might not be good.
Ni wakati wasimamizi wa shule wakisema hesabu hazipigi, wazazi nao wanadai suluhisho lisiwe kuwazidishia mzigo wa malipo kwenye mifuko yao. Mjadala huu sasa umeibua maswali mazito. Je, ni nani hasa anayepaswa kugharamikia elimu ya umma nchini?
Vile uchumi imekuwa mbaya, waongeze capitation ili sasa mzazi asiumie na pia mwalimu mkuu wa shule asiumie.
So serikali angetusaidia ili atusaidie, angetupunguzia yako hiyo school fees hiyo. Maana sasa saizi watoto pia wanachoma shule kupitia kwa njia hata vitu yenye haieleweki. Sasa hiyo vitu zote wanaweka tu kwa kichwa ya wazazi.
Kulingana na mapendekezo ya muungano wa walimu wakuu KESSHA, wanataka karo ya kila mwaka iongezwe.
I feel for the principals because the said money is not even paid in full. Our parents have suffered a lot, and it cannot be free education if the burden as requested on raising of school fees will be given to parents.
KESSHA inadai kuwa viwango hivi vipya vilivyopendekezwa bado viko chini ya gharama halisi ya kumsomesha mwanafunzi mmoja kwa mwaka. Wakuu, lengo ni kuzilinda taasisi hizi zisianguke kifedha. Kwa wazazi, lengo ni kuhakikisha elimu inasalia kuwa ya bei nafuu. Je, serikali itaongeza ruzuku ya karo au itatafuta suluhisho la katikati? Nikiripotia runinga ya TAS, mimi ni Mwaka Mbigo.